Kila chama lazima kiwe na kanuni, kiwe na sera, lakini kiwe na taratibu zake katika utekelezaji au uendeshwaji wa chama hicho. Ni muhimu sana kwa kila chama kuweza kuwa na hizo sera, kwa sababu hizo sera zinakiwezesha chama kiweze kupiga hatua. Hizo sera pia zinatakiwa zifanane na sera za taifa, kwamba kila mwanachama wa chama hicho husika aweze kutekeleza taratibu, kanuni na sera za hicho chama kwa maslahi ya wananchi, lakini pia kwa maslahi au kwa maendeleo ya wananchi wote kwa ujumla. Ni wachache sana wanafahamu utekelezwaji wa sera za chama chao. Wachache sana wanafahamu kanuni na taratibu za chama chao. Wengi wao wapo kishabiki zaidi, yaani wanashabikia chama pasipo kufahamu sera zake zinasemaje, au wengine wanashabikia chama kwa kumfahamu mtu fulani au kumfahamu ile kiongozi, lakini hawafahamu taratibu, kanuni na sera za hicho chama zinataka nini au zimejikita katika masuala gani. Kwa hiyo wengi wao au sera nyingi za vyama vingi vya kisiasa hazitekelezwi na wananchi wengi hawafahamu hizo sera. Baadhi ya kanuni za chama au chama cha siasa chochote zilizoko hapa nchini, baadhi, sio zote, baadhi zinaendana sambamba kabisa na mahitaji ya wananchi, lakini chache, baadhi ya hizo kanuni au taratibu au sera za hivyo vyama haziendani. Kwa mfano, viko vyama takribani zaidi ya 20, lakini katika zile kanuni au zile taratibu au zile sera zilizopo katika vile vyama, baadhi ya zile kanuni zinaendana na mahitaji au matakwa ya wananchi ambao wapo au wananchi ambao wanafuata kile chama. Kwa hiyo sio sera zote zinaendana na matakwa ya wananchi. Ni lazima hizi kanuni, taratibu na hizi sera za vyama vya kisiasa ziendane na matakwa ya wananchi, kwa sababu kiukweli mwananchi wa kawaida anataka kuona chama ambacho yeye amejiunga kinafuata sera au kinafuata taratibu ambazo zinaendana na matakwa yao. Ninaamini kwamba kwa uchaguzi unaokuja mwaka huu, wananchi wengi wataenda kuchagua viongozi ambao wanasimamia kanuni, taratibu na sera za chama husika, lakini pia hizo kanuni na taratibu na sera za chama husika zinaendana sambamba kabisa na matakwa ya wale wananchi wa chini.